Tuanze somo letu la siku ya leo la tarehe 13 mwezi wa 10 linalosema zaka. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Zaka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Zaka ni moja ya kumi kati ya mali ulizo nazo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Zaka ni moja ya kumi kati ya mali ulizo nazo.
Ndiyo.
Ndani ya mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kutafakari amri 10.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na kati ya amri 10 kuna amri za matoleo. Amina, amina.
Amina.
Kumtolea Mungu katika mavuno yako. Amina, amina.
Amina.
Na katika zaka zako.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 Zaka ni moja ya kumi. Yaani katika 1000 unatoa shingapi?
100.
Katika 10,000, 1000 unatoa shingapi?
100.
Maana yake 1000 unatoa shilingi 100. Katika 10,000 unatoa shingapi?
1000.
1000. Maana yake 9,000 ni zako. Katika 1000, 900 ni yako. Amina, amina.
Amina.
Mungu kwa nini aliweka kiwango katika kutoa zaka? Amina, amina.
Amina.
Alipenda watu wote waende sawa.
Ndiyo.
Lakini zaka watu wengi hawatoi kamili.
Kweli.
Hawatoi zaka kamili.
Kweli.
Zaka haitakiwi kuiandalia kanisani.
Ndiyo.
Zaka unaiandaa nyumbani. Amina, amina.
Amina.
Zaka inaandaliwaga nyumbani.
Ndiyo.
Unaposhika chochote katika mkono wako, fedha yoyote, chochote ulichofuga, amina, amina, ndipo unapotoa zaka.
Amina. Zaka.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanajua zaka ni pesa. Amina, amina.
Amina.
Lakini hata mazao ya ardhi yanatakiwa yatolee zaka.
Zaka.
Hata mifugo unatakiwa itolee zaka.
Zaka.
Amina, amina.
Amina.
Kati ya mali zako zote zilizokuzunguka inatakiwa uzitolee zaka.
Ndiyo.
Mwingine anaweza kujiuliza, sasa kama ni mali zote, hata hizi sufuria ninazopikia na zenyewe nizitolee zaka? Wakati unakuja kuzinunua hela uliyoshika, so ulitoa zaka?
Ndiyo.
Kama hujatoa zaka ukatumia pesa yote, basi unadaiwa mara tatu yake. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya rahana ya kula uchumi, toa zaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayoua mifugo, toa zaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya laana inayozuia mashamba, toa zaka.
Ndiyo. Amina.
Ukitaka kujiepusha na roho ya kutokuwa na fedha zikafanya kitu, toa zaka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Tofauti na hapo, utashika, zitatumika, zitaisha, alafu utabaki unahitaji. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapomtolea Yesu Kristo mkombozi zaka yako kwa uaminifu, unaleta ulinzi katika maisha yako.
Ehe. Ehe. Unaleta ulinzi katika maisha yako.
Zaka ni mali isiyopaswa kufichwa wala kupunguza, maana zaka ni agizo la Yesu mwenyewe.
Isiyopaswa kufichwa Ehe. Ehe.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi Mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mwasema Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na nini?
Na dhabihu.
Muongeze tena Yesu makofi. Walawi walikuwa ni makuhani.
Ndio.
Walawi walipenda kumpendezesha Mungu.
Kweli.
Walipomrudia Mungu kumuuliza, mbona nyumbani mwetu kuna shida?
Ndio.
Mbona nyumbani mwetu mifugo haizai? Mbona nyumbani mwetu mashamba hayazai? Mbona nyumbani mwetu pamekuwa na hali mbaya? Mbona katika uzao wetu wa watoto tumekuwa na watoto ambao hawasikii? Mungu akawaambia, mnaniibia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniuliza tumekuibia nini? Akaambia, mnaniibia zaka na zabihu. Zaka haitakiwi ujikope, eti nimejikopa nitaisha. Amina, amina.
Amina.
Zaka haitakiwi uipunguze, eti kwa kuwa nilikuwa natembea sasa ninaona ngoja nitoe 1000 niweke hapa, nitakujaga niweke nizibie hapo. Hairudigi hiyo.
Kweli.
Amina, amina.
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 Zaka haitakiwi kuila.
Ndio.
Unapopata 1000, 100 ni ya Yesu.
Ndio.
900 ni ya kwako.
Ndio.
Unapopata 10,000, 1,000 ni ya Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
9,000 ni yako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unapopata 100,000, 10,000 ni ya Yesu. Amina, amina.
Amina.
90 yote ni ya nani?
Ya kwangu.
Ni ya kwako. Hebu muongeze tena Yesu makofi. 89 yote yako. Kwenye laki, hebu fikiria, kwenye laki unatoa 10,000. Lakini watu wanashindwa kuitunza zaka. Alafu analalamika, pesa sina, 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 wakati wewe mwenyewe unaila. Unakopeshwa alafu unashindwa kurejesha riba. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Pesa tunazopata katika kazi zetu za mikono, tumekopeshwa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ile moja ya kumi ni riba ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ile ni riba ya nani?
Ya Bwana.
Ni kama wakikoba wakikukopesha, si unapeleka riba?
Ndio.
Si unapeleka riba?
Ndio.
Amina.
Amina.
Usipojali zaka, hauwezi kuwa na upendo na Yesu. Yesu atakuona mwizi. Amina, amina.
Amina.
Hata kupenda, hata kusikiliza, ataona unamuibia.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mashambani mwetu tunapolima tukavuna mazao, dhabihu tumletee Bwana.
Ndio. Ndio. Amina.
Dhabihu ni mavuno. Amina.
Amina.
Dhabihu ni mavuno.
Ndio.
Kama nimepata mayai 20, amina, amina.
Amina.
Mayai mangapi yanaenda kwa Bwana?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mayai mawili. Kama nimezalisha kuku watano, amina, kuku wangu ameangua vifaranga vingapi?
Amina.
5.
Vitano.
Ni vingapi viende kwa Bwana? Kimoja. Vinabaki 4. Maana kama nikitaka kuvigawana sitavigawana, nikate miguu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapopunguza zaka alafu ukatoa nusu, unajiletea kupunguziwa wewe riziki.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Sababishia shida.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tazama hapa makuhani walivyomuuliza. Hebu tusome tena Walawi.
Kitabu cha
Soma.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 8 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo.
Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani wewe?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Tumekuibia zaka. Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndiyo.
Ongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Unapoipunguza zaka au kuficha na kukosa kumtolea Yesu zaka.
Ndiyo.
Na kukosa kumtolea Yesu zaka yako kamili katika mazao yako.
Ndiyo.
Kazi zako za mikono na mifugo yako. Unajiletea laana au mikosi katika mazao yako na mifugo yako.
Ndiyo.
Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 9 hadi wa 10 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote.
Taifa lote.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yenu. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mje kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka katika hata isiwepo na nafasi ya kutosha au la.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Unapoipunguza zaka uliyokuja nayo katika kipato chako, ukaipunguza, ukaila, badala ya 100 ukatoa 50, unajiletea rahana.
Ndio. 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 Kweli.
Zaka haitakiwi kupunguzwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hata mimi kuhani wa Kristo, zaka yangu na sadaka yangu ni mwili wangu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini ile inayotolewa pale, na mimi natoa.
Ndio. Amina.
Hivyo nanielewa Kiswahili?
Ndio.
Na ikitolewa hapo, siwezi nikaichukua hiyo zaka nikaenda kununua kitimoto ile.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Itaenda kuhusika na vitu vya kanisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Itaenda kununua vitu vya kanisa.
Ndio.
Itaenda kuhusika na mazingira ya kanisa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Watu wengine walioendelea, makanisa yaliyoendelea, zaka ile wanaichukuliaga mikopo.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wanaenda kwenye kikundi wanachukua mkopo. Ile zaka ikitolewa wanarejesha mkopo. Ile waliochukua kwa mkopo wanafanya maendeleo ya kanisa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu watu wanasema kuikusanya iwe nyingi itatumia muda, lakini tukipeleka kidogo kidogo na tukachukua nyingi tukafanyisha kazi itaenda haraka. Unaona?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Mara nyingi ukiona makanisa yaliyoendelea yanajenga, ujue ni zaka, mikopo hiyo imechukuliwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana zaka yako ndiye itakayerejesha nini?
Mkopo.
Mkopo. Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Kwa sababu zaka haitakiwi kuliwa.
Kweli.
Hautakiwi hutoke kazini useme nina 6,000 sasa mimi hapa sasa nina matumizi 1 2 3, ngoja ukatumia yote 6,000. Ukishaitumia yote 6,000, ujue kesho badala ya upate ile ya kuongeza hautaipata. Amina, amina.
Amina.
Utapunguzwa ile ya zaka. Na adui waga anapata nafasi usipomtolea Yesu zaka kamili.
Amina, amina.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Usipomtolea Yesu zaka kamili, naye anaangalia hapo na anapata upenyo hapo. Watu wengine wanajiuliza, hivi sasa kama nimeenda kachukua mkopo, hivi ule mkopo natakiwa ni utolee zaka?
Ndio.
Amina, amina.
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 Kwamba umeenda kwenye kampuni ukachukua mkopo.
Ndio.
Je, ule mkopo natakiwa nitoe zaka? Ndiyo. Maana ile ni fedha unayotaka kwenda kuizalisha. Pia imetoka mikononi mwa wanaokusanya. Haujui na nini.
Kweli.
Amina, amina. Watu wengi wamebambuliwa kwa sababu ya ile pesa walioipata wakaanzisha biashara.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakaanzisha nini?
Biashara.
Wakaanzisha biashara. Na biashara wanayoifanya ikaja kuliwa na ile zaka. Amina, amina.
Amina.
Ikalia, sio zaka, ikaliwa na wale wadudu walioko ndani ya ile fedha.
Ndio.
Unapoona kikundi cha Blaka, kikundi cha Sakos, kikundi cha ni asa vile vikundi vimeanzishwa na mtu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yule mtu kaita wenzake wakafanya makubaliano.
Ndio.
Wakaanza kukopesha.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakikukopesha wewe, wanakukopesha fedha walioichanga wao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo ile pesa walionayo wao wana maagano nayo, si kwamba wameiokota. Amina, amina.
Amina.
Kuna maagano yako nyuma ya mwanzilishi.
Ndio.
Kama mimi Yesu alivyonichagua nikaleta kanisa la kikuhani Kilimanjaro.
Ndio.
Niliweka agano naye.
Kweli.
Yesu nikaweka agano naye.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo wote watakao kuwepo lazima niwafundishe kutimiza agano la Yesu.
Amina.
Ili Yesu azidi kutupenda.
Amina.
Je, wewe ukichukua pesa kwenye kikundi, lile agano wanakufundisha ili ulitimize?
Hapana.
Wewe utachinja sherehe yao?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi. Utajikuta wewe ya kwako inaliwa. Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku unakuja kubambuliwa. Mwisho wa siku unakuwa mtumwa wa kikundi. Unafanya kazi, pesa yote inaenda kwenye kikundi, lakini ukiangalia ulichokifanya hakipo.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo unapochukua mkopo, huwe wa kulima, huwe wa biashara, huwe wa kufanya kitu gani, lazima utoe kwanza zaka.
Ndio. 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 Zaka.
Wengine wanajiuliza, je, kama nimekwisha kutoa zaka katika mkopo, je, natakiwa niendelee kutoa zaka katika biashara ninayofanya? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndiyo, unatakiwa utoe zaka katika fedha uliyoipokea wakati wa kuuza biashara yako. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana zaka uliyoitoa wakati wa umechukua mkopo, ile ni kitegua mtego.
Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Alafu zaka unayoitoa wakati wa kufanyaje? Wa kuuza biashara, ile ni kilinda biashara.
Amina.
Ndio maana nasema ni jaribuni kwa jinsi hii, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni nikawamwagieni baraka na nafasi isiwepo ya kutosha. Amina, amina.
Amina.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa wengine wanaweza wakamchukia kuhani. Yaani kuhani, yaani pesa nimechukua mkopo, alafu nitoe zaka, alafu na ninayofanyia biashara nikatoe Zaka.
zaka.
Amina, amina.
Amina.
Ndivyo ilivyo.
Amina.
Ndivyo inavyotakiwa.
Ndio.
Zaka uliotoa wakati umechukua mkopo ni kitegua mtego.
Ndio.
Maana ule mtego umepewa ili ukunase Ukusombee vitu ndani.
Kweli.
Amina.
Amina.
Sasa ile pesa yako umehusisha kwa Bwana.
Ndio.
Wenzetu ambao wanaenda gizani, akichukua mkopo anaenda kununua libeberu la mbuzi, analichinja wale watu. Ile ni sadaka ambayo damu ile aliyoimwaga ameweka mioyo ya watu kuwa tayari. Amina, amina.
Amina.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Soma, soma msomaji.
Zaka inaleta ukombozi wa mali zilizopotea na kurudisha. Kumaliza zaka inaleta ukombozi wa mali zilizopotea na kurudisha karama zilizozima. Hata unapotaka kukomboa chochote katika familia yako, unatakiwa kuizidisha zaka.
Ndiyo.
Kama ulikuwa unatoa 10% itakupasa kutoa 15% ya mapato yako.
Ndiyo.
Ndipo ukombozi hufanyika katika familia. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Zaka inaleta ukombozi wa vitu mbalimbali katika familia.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajiuliza, mbona ninaanzisha msingi wa nyumba haujengeki? Amina, amina.
Amina.
Haujengeki. Kumbe wewe ulipoanzisha msingi wa nyumba, wenzako wakaja wakaamisha ule msingi wa nyumba, wakajenga banda la mashetani hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakishajenga, wewe kila ukipata hela unawaza kitu kingine. Kila ukipata hela unawaza kitu kingine. Huwezi kujenga msingi juu ya msingi.
Kweli?
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina.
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 Wakakusababisha usifanye hiyo kazi. Unaweza ukajenga nyumba kuisha ikawa ngumu.
Kweli?
Tena ukajenga nyumba ikasababisha uchumi ukagoma kabisa.
Ndio.
Kila ukifanya hivi hakuna, kila ukifanya hivi hakuna, kila ukifanya hivi hakuna, kila ukipanga hili linakwama, kila ukibuni hili linakwama, kwa sababu maadui wamekuja wameharibu yale mazingira uliyoyajenga.
Kweli.
Ukitafuta ile nyumba katika ulimwengu wa roho utaikuta imejengwa ulili. Amina, amina.
Amina.
Alafu utakuta mahali ulikojenga nyumba kuna kaa ng'ombe, mbuzi, kondoo, mafisi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Imekaa hapo.
Ndio.
Ili uikomboe hiyo nyumba, ili urudishe ujenzi, ili urudishe watoto elimu, ili urudishe watoto waende shule, ili urudishe moyo wa watoto kupenda shule, ili urudishe watoto warudi kwenye mfumo wa kumpenda Mungu, wakombolewe.
Ndio. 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 Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Izidishe zaka yako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapoizidisha, kama ulikuwa unatoa 10% ukaongeza 5, Mungu anakomboa hiyo familia yako.
Amina.
Watoto wengi tunalia nao kwa sababu hatujui mioyo yao iko wapi.
Kweli.
Maandiko yanasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo.
Ndio.
Sasa kama moyo wa mtoto umehamishwa katika ulimwengu wa giza, wewe utaweza kuukomboa?
Hapana.
Amina.
Amina.
Utaweza. Mtoto atakuwa mlevi, mtoto atakuwa mgomvi, mtoto atakuwa mkaidi, utakuta hapendi shule, kitoto kidogo eti hakitaki shule. Amina, amina.
Amina.
Unabaki unashangaa. Amina, amina.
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 Ni kwa sababu moyo wako umehamishwa, umepelekwa katika miungu mingine. Kwa hiyo hauambatani na wewe.
Moyo wake ulipo ndipo hazina yake iliko. Amina, amina.
Amina.
Wewe utakapozidisha zaka, wewe utakombolewa.
Ndio. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Nyumba yako itakombolewa.
Amina.
Watoto watakombolewa.
Amina.
Kiwanja kitakombolewa.
Amina.
Utaweka miradi hapo nyumbani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Bwana mmoja akaniuliza, kuhani, uliwezaje kujenga hili kanisa na una kazi nyingine?
Ndio.
Wewe ni kazi yako na kukutaga hapa kanisani. Uliwezaje? Amina, amina.
Amina.
Umewezaje kupata hizi tofali, kujenga, kufanyaje? Yaani mbona watu wachache na sadaka zinazotolewa hapo ni kidogo lazima. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia mimi nikishika fedha, ni bora nisinywe chai siku ile.
Ndio. Ndio.
Kama imebaki 2000, ili nimtolee Mungu wangu zaka siku ya Sabato. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akaniuliza, hapo sasa ukitoa zaka ndipo pesa inaongezeka? Nikamwambia hapana. Ila nikitoa zaka, kile ninachokifanya kinakombolewa.
Ndio. Amina.
Kama hakiko gizani, moyo wa kukifanya ninao.
Amina.
Na wakuja kunitolea tofali watakuja na moyo wa kutoa. Amina, amina.
Amina.
Na kutoa simenti watakuja na moyo wa kutoa.
Amina.
Akaniambia, amina, amina.
Amina.
Zaka ndio inafanya hivyo. Nikamsomea andiko. Amina, amina.
Amina.
Nikamsomea andiko. Tusome tena Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 27 mstari wa 31 hadi 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Ndio.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Na mtu yoyote atakapotaka kukomboa chochote, kitu chochote kwa zaka yake,
ataongeza sehemu ya 5 juu yake. Tena zaka yake yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu wa Bwana.
Maana yake zaka ni 1 ya 10.
Ndio.
Ni asilimia ngapi? 10. Kama una 1000 ni 100.
Ndio.
Amina, amina.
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 Kama una 10,000 ni shingapi? Ni 1,000.
1,000.
Lakini akasema kwa kuwa unataka kukomboa chochote, unahitaji kukomboa kitu pale nyumbani, lazima uzidishe asilimia 5.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa nini Mungu anapanga asilimia? Amina, amina.
Amina.
10 ni nafasi, yani mwezi wa 10 ni mwezi wa kutafakari amri 10.
Ndio.
Mwezi wa 10 inanyeshaga mvua ya vuli.
Ndio.
Mvua ya vuli inanyeshaga vipande vipande. Sijui naeleweka Kiswahili.
Ndio.
Mvua ya vuli inaweza ikanyesha imo na hapa tusiione kabisa.
Kweli.
Tutakuja kuona mafuriko tu yanakuja.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Waliofaidika ni waimo au ni walioletewa mafuriko?
Wahimo.
Sasa ndivyo mvua ya vuli ilivyo, kwamba mwezi wa 10, amina, amina.
Amina.
Kuna pengine watu wanapata amani, wengine hawapati Ukizitafakari amri 10 za Mungu, amina, amina.
amani. Ndio. Amina.
Mungu anageuza.
Amina.
Mvua ya vuli ilikuwaga ni mvua ya mapigo. Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Mvua ya vuli ilikuwaga ni mvua ya sumu, kuua wadudu wanaozuia majani. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Na kuondoa ukame ili wanyama wale. Amina, amina.
Amina.
Maji ya mvua ya vuli ukiyakinga hapo kwenye bati ukayanywa, utakuwa na homa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sasa unapotoa zaka 10% ukaongeza 5, maana yake hauko chini tena ya amri. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Mimi nilifurahi sana Walawi. Walawi walikuwa na akili sana. Wanajua kuenenda na Mungu sawa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Walikuwa hawataki utani. Wanapenda kwenda na Mungu sawa.
Kweli.
Unajua kuishi na Mungu sio mzigo.
Ndio.
Wala sio kamba.
Kweli.
Kumwabudu Mungu waga sio karaa.
Ndio.
Wala si tabu.
Ndio.
Wala sio mzigo. Ni vyepesi ila uelewe yeye anatakaje. Majira fulani anatakaje na majira haya anahitaji vipi. Hapo umeenda na Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata na wanaokaaga gizani huko, wanaokaa gizani huko, ili waenende na majini yale, anatakiwa kuelewa majini yanatambikiwa muda gani.
Ndio. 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 Kweli.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Akikosea tu masharti wanamuua. Amina.
Amina.
Sisi tunayemwabudu Yesu, Yesu hapendi tufe, hapendi tuuawe.
Ndio.
Ili usipoenda naye anakunyamazia.
Kweli.
Na akikunyamazia ukame umeingia.
Ndio.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Na ukame ukiingia na giza likatawala, kwa sababu taa imezima, wakao gizani wanakuingilia.
Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapa jua likizima, kukawa giza, utaona wadudu wa ajabu sana wanakimbia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Pako utashangaa wadudu wanatafutaga nini usiku? Kumbe wakati wa giza wao ndio wanakimbizana. Amina, amina.
Amina.
Wanatafuta chakula wakati wa giza.
Ndio.
Wanamuogopa binadamu asiwaue.
Kweli.
Naeleweka?
Ndio.
Kuna wadudu fulani wanapigaga kelele sana wakati wa mvua mvua. Amina, amina.
Amina.
Utasikia nyii wanalia mchana au usiku?
Usiku.
Kwa nini wasilie mchana?
Wanaogopa kuuawa.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo ukiingia gizani, walioko gizani wanakuja kukuharibia.
Kweli.
Mungu hajawahi kulaani shamba la mtu.
Ndio.
Mungu hajawahi kulaani mambo ya mtu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Laana waga ni sumu inayoua. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Laana ni sumu inayoua. Amina, amina.
Amina.
Maneno matupu hayawezi vunja mfupa, wasemaji walisema.
Kweli.
Kwamba mtu anayeongea maneno matupu hayasaidii kitu.
Kweli.
Lakini mtu anayeongea maneno yenye kitu kinachofuatilia waga yana shida. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Mtu anapokulaani laani kakufuata, yule mtu ana roho inayofuatilia alichosema.
Ndio.
Amina.
Amina.
Naeleweka?
Ndio.
Naeleweka? Ili udhibiti watu wanaopenda kulaani laani.
Ndio.
Kulaani laani.
Ndio.
Inatakiwa uzidishe zaka.
Zaka.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwingine anasema mimi nashindwaga kuiweka zaka. Nashindwa. Yaani nikienda kazini nikapata 10,000 nimetumia yote, nashtukia yote imeisha. Huo ni moyo wa kumwabudu Mungu. Huo moyo unatakiwa ubadilishwe.
Kweli.
Amina.
Amina.
Kwa sababu mimi ibada, muda wa ibada unapofika, kengele inaanza kwenye kichwa. Muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada. Amina, amina.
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 Kengele inaanza. Kengele inaanza. Siwezi tulia mpaka niende kwenye ibada. Sasa wewe unashindaje kutunza zaka? Ni kwa sababu umeharibiwa moyo wa kumpenda Yesu.
Kweli.
Kama ungelikuwa una moyo wa kumpenda Yesu, usingelikuwa hauna uwezo wa kuitunza hiyo zaka.
Ndio.
Kwa nini? Kengele ile lazima ipige. Umepata 10,000, 1,000 ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Hebu fikiria 1,000 tu. Shilingi 1,000 tu. Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Mimi kipindi nikiwa nafanya kazi ya uinjilisti,
Ndio.
nilikuwa na Biblia yenye cover kama hii. Amina.
Amina.
Japo ilikuja kachakaa. Nadhani wewe unayo. Ehe. Amina.
Amina.
Ile Biblia nilikuwa nikienda mahali nakuja naweka huku zaka huku. Naweka huku. Sasa siku moja sasa nikajichanganya, nikaanza kuweka na upande huu. Nikageuza nikaanza kuweka huku. Sasa nikajiuliza, zaka imeibiwa na nani huku? Kumbe hela iko huku. Amina, amina.
Amina.
Siku moja nimeenda kanisani, mhubiri akiwa anahubiri akasema, Kwani Ereneus, hebu leta hiyo Biblia yako. Mbona ninaona umeweka zaka huko ndani? Yaani wewe unatoleaga Biblia. Nikajifikiria, kaionaje? Amina, amina.
Amina.
Mbona nimeitoa yote nimeiandikia kwenye fomu? Amina, amina.
Amina.
Humu hamna hela. Yaani nawaza mwenyewe. Nikampelekea, akafungua. Akafungua. Amina. Nisaidie kidogo, nisaidie. Akafungua. Akafungua, akagusa huko. Akakuta 40,000. Amina, amina.
Amina.
Ya 1,000 moja na zimegandaniana. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia, yani wewe ukija unaweka wapi nani zaka yako? Naiweka wapi? Zaka inatunzwa.
Ndio.
Ukitaka kuitunza zaka unaitunza.
Ndio.
1,000 ukitoa katika hela uliyoipata ukaiweka mahali, moyo wako usianze kuhangaika nayo. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hivi kweli kwa sura ya kawaida, kama si Yesu anatutendea, si ndio?
Ndio.
Kanisa hili tungekuwa na sura gani?
Mbaya sana.
Eh?
Mbaya sana.
Tungekuwa na sura mbaya. Sura mbaya. Hata hapa tusingepachimba.
Kweli.
Mawe yangetushinda.
Ndio.
Lakini siku nilipomwambiaga fundi, hebu gonga haya mawe yote, kata haya mawe yote haya yote. Amina, amina.
Amina.
Kata haya mawe yote haya yaondoe. Akaniambia 100,000. Amina, amina.
Amina.
Nikajifikiria 100,000. Nikamwambia we umesahau nini? Akasema umesahau nini? Kama taja hela kubwa 100,000. Amina, amina.
Amina.
Wakati nasema hivyo nikawa natembea natoka huku kuja huku. Roho akaniambia, mimi nilijua atasema 200,000. Amina, amina.
Amina.
Nikarudi nikamwambia bado endelea kufanya kazi. Hiyo 100,000 utatoa? Nitatoa. Amina.
Amina.
Hiyo pesa ilipatikanaje? Ilikuwa siku ya Sabato.
Ndio.
Mimi, amina.
Amina.
Nikaandika zaka. Lakini zaka niliyoandika sikuandika zaka nikazidisha, yani nilizidisha. Sio nilizidisha 5, niliweka nyingi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Wakati nikiwa madhabahuni nikaulizwa, hiyo fomu yako umejaza zaka, ukaandika ile pesa hiyo yote, ni ndio ulipata au wewe umezidisha? Wakati andiko linasema utoe 5%. Yaani kama wewe unataka kukomboa chochote weka asilimia ngapi?
5 juu.
Sasa wewe mbona umezidisha 5?